Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi lummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana hapa kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa Julai mwaka 2024. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili katika majibu yetu kwenye makala namba 2. Katika makala ambazo ameziandika huyu bwana kwa jina lake linasomeka Abul Abbas Hassan bin Wazir Soloka. Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika njia ya sawasawa. Jana tulikuwa na kikao na tulisema katika sehemu ya jana tulikuwa tunaonyesha ni kiasi gani, namna gani hawa watu wanavyoyatumia maneno ya Ahlul Ilm rahimahumullahu ta'ala, ambayo yanalenga kuwakusudia watu fulani, lakini wao wanayatumia watakavyo kwa watu fulani. Na haya yako mengi sana katika vitabu vyao, bali katika vinywa vyao ukiwasikiza utayagundua haya yako mengi. Na tulisema leo insha Allahu taala tutakuja kuzungumzia hii nukta ambayo ameitaja hapa inayosema na Abu Muawiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, imethibiti kwake kumnusuru Muhammad al-Imam ambaye tayari maulama wa sunna wamembidiisha kwa uhizbia wake kwa hoja. Kwa hivyo haya ndiyo maneno ambayo leo insha Allahu Ta'ala tumesema tunataka kuchukua muda wetu insha Allahu Ta'ala kuyakalia kitako, kuangalia hivi ni kweli maulama wa sunna wamembidiisha Muhammadul Imam? Kwa mujibu wa kauli hii, mtu yote akisikia kauli kwamba huyu mtu Muhammadul Imam maulama wa sunna wamekwisha kumbidiisha, mtu yote akisikia kauli hii atafahamu vipi? Atafahamu ya kwamba hakuna vingine vyovyote isipokuwa huyu Muhammad al-Imam ni mtu muovu aliyebidiishwa na maulama. Insha Allah katika makala zinazofuatia mbele huko tutakuja kuingia deep kumzungumza Muhammadul Imam ni nani, kwa sababu huko mbele kuna nukta zinazolazimisha tuzungumze kidogo Muhammadul Imam nani, lakini katika makala yetu ya leo au katika majibu yetu ya leo haitulazimishi hivyo. Leo tutakochambua maulama wamembidiisha kwa uhizbia wake, tena wamembidiisha kwa hoja. Tutaka tuingie kidogo hapa kutatua hii shubha waliokuja nayo hawa majadida. Swali linakuja hapa, je, kila ambaye atamnusuru Muhammadul Imam hukumu yake itakuwa kama hukumu ya Abu Muawiya? Ukikutana na jadida yoyote wewe mtupie swali hili. Kila ambaye atamnusuru Muhammadul Imam, atamtetea, atasema Muhammadul Imam kwenye hili anapewa udhuru, hatiwi katika makosa kwenye hilo kosa alilofanya. Halikutajwa nini hapa, lakini insha Allahu Taala ambatana na mimi vizuri. Tukija katika majibu ya makala namba 3 utaona tu wewe mambo yanavyozidi kutatuka huko mbele insha Allah. Kwa hivyo swali letu la leo, kila ambaye atamtetea Muhammadul Imam, je, huyo naye atakuwa anaingia katika hukumu kama hukumu ya Abu Muawiya rahimahullahu ta'ala? Ikiwa jawabu ndiyo, basi tunawaomba wasuhubiane na sisi majadida wote hawa waingie katika mkururo wa haya mazungumzo tutakayozungumza na orodha ya maulama kadhaa watakaotajwa hapa, kisha tuulize, je, na hawa nao ni mahizbi kama Abu Muawiya? Na hawa nao ni watu wa bid'a kama Abu Muawiya? Kwa sababu hawa wameanza wao kumtetea Abu Muawiya na Abu Muawiya amewaiga wao au amenukuu kauli zao kwamba Muhammad al-Imam ametetewa na maulama. Ithafu al-Anami biljawabi al-mukhtasar ala risalati Kashfi al-Litham. Kuna risala imeandikwa Kashfu al-Litham. Hiyo risala Kashfu al-Litham ndiyo inajibiwa katika haya mazungumzo ambayo sisi tunakwenda kuyasoma. Sasa anasema huyu mwandishi wa hii risala, anasema ma'al ilmi, pamoja na kwamba tunafahamu, pamoja na kupatikana ilmu, anna jumhural ulamai, kwamba jumhuri ya wanavyuoni.
Sikiza vizuri hii ibara, anna jumhura alulamai, kwamba jumhuri ya wanavyuoni almuasirin wa zama zetu, kalabadi walfauzan, kwa mfano Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, kadhalika al-Allama Salih al-Fawzan, والسحيمي، kadhalika al-Sheikh as-Suhaimi, kadhalika Muhammad ibn Hadi, kadhalika Wasiyullah al-Abbas, kadhalika Muhyiddin wa Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi wa ulama al-Yaman qatiba. Angalia hawa maulama wanaotajwa hapa. Al-Sheikh Al-Abbadi yuko hai mpaka leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema. Al-Sheikh Salih Al-Fawzan wa pili huyo, Al-Sheikh Salih As-Suhaimi, kadhalika Muhammad ibn Hadi, kadhalika Wasiyullah Al-Abbas, kadhalika Muhyiddin Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi rahimahullahu ta'ala, wa ulama al-Yamani qatiba, na gurupu la maulama wa Yaman wote hao la yuwafiquna ala hadha al-hukm, hawawafikiani na hukumu hiyo. Hiyo hukumu inayotajwa kwamba huyu bwana anasema, tusikizeni vizuri. Huyu bwana anasema hivi, Abu Muawiya imethibiti kwake kumnusuru Muhammad al-Imam ambaye tayari maulama wa sunna wamembidiisha. Sikiza vizuri, hukumu ni kwamba Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a kwa uhizbia wake. Kwa hivyo huyu bwana anajibu anasema Sheikh al-Abbadi kadhalika Sheikh Salih al-Fawzani as-Suhaimi na maulama wote hawa hawakubaliani na hukumu hiyo. Kwa hivyo wote hawa walimpa udhuru Muhammad al-Imam. Sitosoma mimi maelezo yao hawa kwa sababu huko mbele tunapokuja katika makala namba 3 kuna kuingia deep kidogo katika kadhia ya Muhammad al-Imam. Kwa hivyo kwa hapa sitosoma maneno ya Fauzani, sitosoma maneno ya al-Abbadi wala yote katika maulama. Nataka kumtajia tu gurupu la maulama. Yeye asema maulama wa sunna, hawa wote maulama wa bid'a hawa. Hawa wote si maulama wa kisalafi hawa. Hawa wote hawa ni maulama wa kisalafi, wanampa udhuru Muhammad al-Imam. Huyo asema maulama wa sunna wamembidiisha Muhammad al-Imam. Maulama wangapi basi? Hebu atajwe. Haya, hiyo challenge nyingine tunatoa. Hawa maulama waliombidiisha wangapi? Nani na nani? Si kwamba hakuna, tunajua wapo. Wangapi? Halafu tuwajumlishe na hawa maulama wote hawa waliompa udhuru Muhammad al-Imam. Hasha tuulize sala kosa la Abu Muawiya nini? Abu Muawiya akisema hivi, Sheikh Salih al-Fawzan amemtetea Muhammad al-Imam, Sheikh kadha amempa udhuru Muhammad al-Imam, Sheikh fulan amempa udhuru. Kosa la Abu Muawiya ni nini ikiwa yeye anawanukuu mabwana wakubwa? Ndio tukasema Abu Muawiya amekosea wapi? Hivi wanavyokuja taratibu ndio utakuja kuona mambo yanabainikiwa. Ala, kama kosa ni hili la kumtetea Muhammad al-Imam, kosa la Abu Muawiya. Wameanza maulama wakubwa kumtetea Muhammad al-Imam, Abu Muawiya akafuata barabara ile ile na mkumbo ule ule. Kwa hivyo hoja imekwisha. Ili awe Abu Muawiya ni mubtadi, lazima awe Fauzani ni mubtadi. Ili awe Abu Muawiya ni hizbi, lazima awe Abdul Muhsin al-Abbadi ni hizbi. Na hakuna hata mmoja katika hawa majadida anayeweza kuthubutu kusema Muhammad mashekhe yao kina Fauzani kwa makosa. Kwa hivyo hii nukta tunaijibu kwa mfumo kama huu. Anasema huyu bwana maulama wote hawa wayarauna, na maulama hawa wote wanaona anna Sheikh al-Imam ma'dhur, kwamba Sheikh Muhammad al-Imam ni ma'dhur, anapewa udhur. Asa bal qala Sheikh Muhyiddin, bali amesema huyo Sheikh Muhyiddin amesema hivi, ni'ma ma sanaa Sheikh al-Imam, ni jambo zuri mno alolifanya Sheikh Muhammad al-Imam, ni jambo zuri mno alolifanya Muhammad al-Imam kutia saini kwenye mkataba na Mashia ili kustopisha vita. Watu wa sunna hawana nguvu za kupambana na Mahuthi. Ni jambo zuri alolifanya Muhammad al-Imam. Haya, wewe njoo useme Abu Muawiya anamtetea. Si hawa maulama wanasema alichokifanya Muhammad al-Imam ni kizuri? Na leo nataka niwape mwanya hawa majadida wote, nataka niwape mwanya huu niwaambie Muhammad al-Imam sio wa kwanza kuweka mkataba na Mashia pale Yaman. Ameanza shekh wake Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Kama wao hawana huo mkataba, sisi tunao, na mkataba uko, wala sio kwamba sisi tunao, uko kila pahala uko. Sheikh Muqbil amewahi kuweka mkataba na kutia saini na Mashia. Sasa Sheikh Muqbil amekuwa Shia au amekuwa Ikhwani? Mbona alaumiwe mwanafunzi wake tu Muhammad al-Imam? Na huo mkataba uko wa Sheikh Muqbil Hadi al-Wadi'i, wakibisha tutauweka hapa, watu watauona.
Sasa hawa watu wamepetuka mipaka yake, wakamwita Muhammadul Imam Shia. Kwa mfano, kuna mzee mmoja pale Mombasa, maskini mzee hajielewi, yani subhanallah. Yule mzee asema Muhammadul Imam ni Shia. Subhanallah, subhanallah.
Bali huu bin Hadi amekwenda sasa hivi kuwatetea watu wa Fuyush ambao ni watu wa bid'a, wanamtetea Muhammad al-Imam Shi'i Rafidhi, Muhammad al-Imam Shi'i Rafidhi, Muhammad al-Imam Shi'i Rafidhi.
Hiki kilma wanakidhania kuwa ni kidogo. Tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim, mnakidhania kuwa ni kilma kidogo sana, lakini wallahi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kilma kikubwa sana, kumtuhumu Muhammad al-Imam na ushia. Yuko mzee pale Mombasa sasa, Muhammad al-Imam Shia, subhanallah. Vipi siku Muhammad al-Imam huyu atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akakikabasa hichi kizee akakiambia, wewe uliniita Shia duniani, haya thibitisha ushia wangu leo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi hichi kizee kitajitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wazi kabisa Muhammad al-Imam achukua sababu za hichi kibabu, au zichukuliwe dhambi za Muhammad al-Imam, kipewe hichi kibabu kama hakijatubia hapa duniani kabla ya kuondoka. Kitubie na kutubia yake, kitubie hichi kibabu hadharani kama kilivyomwita Muhammad al-Imam ni Shia hadharani.
Muhammad al-Imam Shi'i Rafidhi, Muhammad al-Imam Shi'i Rafidhi, Muhammad al-Imam Shi'i Rafidhi.
Si hawa maulama wanasema alichokifanya ni kizuri mno. Asema kwa hivyo Sheikh Saleh huyu, Saleh Alu Sheikh huyu bwana aliulizia kuhusiana na Muhammadul Imam. E bwana, vipi kuhusiana na kesi ya Muhammadul Imam huko? Sheikh huyu aita Saleh Ali Sheikh alipokuwa na gurupu la mashekh wamekaa wamekutana hivi, basi alipoambiwa kuhusiana na habari za Sheikh Muhammad al-Imam, sikiza maneno aliyosema, asema hivi: ablighu salami, pelekeni salamu zangu, ablighu salami huwa ma'dhurun, huwa ma'dhurun, mpelekeni salamu zangu Muhammadul Imam, kwa hakika yeye ni mwenye kupewa udhuru katika Uislamu, kwa hakika yeye ni mwenye kupewa udhuru katika Uislamu. Haya majadida ambao mnasema Abu Muawiya amnusuru Muhammadul Imam, twasema je, kila mwenye kumnusuru Muhammad al-Imam atakuwa hizbi kama Abu Muawiya? Ikiwa jawabu ndio, basi hawa Sheikh Saleh Ali Sheikh huyu asema nipelekeni salamu zangu kwa huyo ambaye hawa majadida wanamuita hizbi, mpelekeni salamu zangu, mwambieni huwa maadhur, huwa maadhur, amepewa udhuru katika hii kesi. Ya akhi, mashia wanaua watu, wallahi billahi tallahi. Iliporipuliwa Damaj, vita vile vinatokea pale, mmoja katika ndugu zetu hapa Zanzibar alikuwa akisoma pale chini ya Sheikh Yahya al-Hajuri, amerudi hapa, akili haziko sawa, akili zimechanganyika, akapewa vidonge vya wagonjwa wa akili. Alhamdulillah, sasa hivi yuko sawa. Ananiambia, Muhammad, nimeshuhudia vita, nimeshuhudia ndugu zangu nilikuwa nikisoma nao wameuawa, nimeshuhudia mtu ubongo kichwa kimepasuka, ubongo chini, machango, mtu ampigwa marisasi, machango yamemwagika, ndugu zangu niliokuwa nasoma nao kwenye halka moja. Asema Muhammad, nilichanganyikiwa. Kurudi kufika hapa nyumbani kwetu nikiwa mzima hivi, wallahi ni nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Vita vilikuwa kama hivyo, mahuthi wana nguvu mashia. Sasa Muhammad al-Imam akitia saini akiwaambia nyinyi mashia ndugu zetu, hakuna shida, tusiuane, kosa liko. Ammar ibn Yasir alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, wameniadhibu Makuraish mpaka nikakutukana wewe na nikamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amuuliza Ammar, wauhisi vipi moyo wako? Asema moyo wangu na uhisi umetulizana katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikiwa watarejea kukuadhibu, rejea tena kunitukana mimi. Angalia Mtume anavyompa udhur, kisha mfundisha, wakirejea kukuadhibu rejea tena kunitukana. Si ukisha kunitukana wanakuachia, lakini moyo wako umetulizana katika iman, basi hakuna shida. Muhammad al-Imam kutia saini kwamba mashia ndugu zetu, Mungu wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, hali ya kuwa moyo wake anajua kwamba mashia makafiri, ili tu kustopisha damu zisimwagike. Shida iko sasa. Anasema katika maelezo haya ni marefu, nitaka nimalizie kipengele hichi hapa. Anasema wa qawlu al-jumhur aqlab ila sawabi ghaliba, Na kauli ya jumhuri ya maulama ndiyo iko karibu zaidi na usawa mara nyingi, sio lazima iwe hivyo, lakini kikawaida mara nyingi maulama wengi jumhur mara nyingi iko karibu zaidi na usawa, mimman khalafahum, kuliko wale wachache walio wakhalifu. Sasa tuwauliza maulama wa sunna mnaowataja nyinyi waliosema Muhammadul Imam ni ikhwani hizbi, wamembidisha wangapi? Hebu tuwahesabu tuone jumhuri hiyo. Huku kuna jumhuri huku, mkitaka tuyasome au tuyasikilizishe maneno yao kwa sauti, tutasikilizisha moja baada ya moja, lakini sitakwenda huko kwa sababu muda. Asema pindi idha nfarada bitawthiqi man layyanahu aljumhur, atakapokuja mtu mmoja tu akampa nguvu mtu ambaye jumhuri nzima imemdhoofisha, au bitadhifi man wathaqahu aljumhur, au akaja mtu mmoja au wachache wakamdhoofisha mtu ambaye jumhur imempa nguvu, waqabiluhu, na jumhuri ikamkubali mtu huyo, yeye akaja akasema huyu mtu ni dhaifu. Falhukmu liumumi aqwali alaimma, hukmu inayochukuliwa hapo ni ujumla wa kauli za wanavyuoni, la liman shadha, sio kauli ya yule mtu mmoja aliyekuja pembeni. Hasa kwa mujibu wa maneno haya yaliyonukuliwa al-Imamu Dhahabi, wakija watu wachache wakaja wakambidiisha huyu Muhammadul Imam, wakasema huyu ni mubtadi kwa hii kesi. Jumhuri ya maulama ikasema hapana, huyu mtu ana udhuru kwa hili jambo alilofanya, hata kama asili yake dhahiri ni kosa, kama ambavyo Ammar ibn Yasir ilimtukana Mtume sallam likaonekana kosa, dhahiri ni kosa, lakini kiuhalisia anapewa udhuru, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Basi anasema kauli itakayofanywa kazi ni hukumu ya jumhur, sio kauli ya hawa watu wachache. Sasa hii ni katika masala, ingawa haya masala yanakwenda deep, lakini tuwaambia kwamba je, ikiwa Abu Muawiya amebidiishwa kwa sababu hiyo ya Muhammadul Imam, basi hivi ndivyo wanavyosema wasomi ambao wameandika na kutupa faida katika vitabu vyao. Kwa hivyo nukta hii aliyoiandika hapa tunaifunga hivi. Ameandika haya maneno hapa na narudia tena kwa mara ya mwisho. Asema na Abu Muawiya imethibiti kwake kumnusuru Muhammadul Imam. Twasema wameanza kina Fauzani kumnusuru Muhammadul Imam, Abu Muawiya kaiga, ambaye huyo Muhammadul Imam tayari maulama wa sunna wamembidiisha. Twasema ni wachache tu waliona hivyo, wengi jumhuri inaona hana makosa kwenye alilolifanya. Asema kwa uhizbia wake, si hizbi, kwa hoja, na hawa pia waliompa udhuru wamempa udhuru kwa hoja vile vile. Kwa hivyo hiyo imekwisha. Kisha akasema pia akiwa nusuru kina Abdul Qawi wa Arusha na kina Barahiani, sijui kama tulivyotaja kina Dr. Islam. Haya mambo tuliyafafanua katika kikao cha jana na tukajenga hoja hapa kwenye Abdul Qawi, kwenye kina Dr. Islam. Je, hawa watu nyinyi mnawaona watu wa bid'a kina Dr. Islam, ni lazima Abu Muawiya kufuateni? Ni lazima Abu Muawiya kukubalieni? Ikiwa jawabu lazima akubali, kubalini na nyinyi mahajawira walipombidiisha Kasim Mafuta, kana kwamba Kasim Mafuta ni mtu wa bid'a. Kisha jambo la pili, tumeona kwamba kuna maulamaa wamemnusuru na kumpa udhuru Muhammadul Imam, na kuna maulamaa waliofanyeje, waliomjeruhi. Hiyo ni ijtihadi yao, na ukiona hivi huyu anajeruhi, huyu anatetea, hii ni masala ya ijtihadi, na kwenye masala ya ijtihadi mtu hakemewi wala hatolewi katika sunna jamaa. Dalili kuonyesha kwamba haya ni masala ya ijtihad. Namalizia kwa kutoa dalili. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Jawabu al-Hafidh al-Mundhiri an as'ilat fi al-jarh wa at-ta'dil, katika ukurasa nambari 83 anasema hivi: ikhtilafu al-muhaddithin fi al-jarh wa at-ta'dil ka ikhtilafi al-fuqaha. Ukiona maulama wa hadithi wanavyohtalafiana kuhusiana na mtu al-jarh wa at-ta'dil, huyu anafaa, huyu hafai, huyu hivi, ukiona wanakhtalafiana hivyo, basi ujue hiyo ni sawa sawa tu kama ikhtilafu wanazokhtalafiana wanaoviona fiqhi katika masala ya fiqhi. Asema wa ikhtilafu haulai ka ikhtilafi alfuqahai, na ikhtilafu za hawa maulama ambao wanajeruhi mtu huyu anafaa, mtu huyu hafai, kukhtalafiana kwao huko ni kama wanavyohtalafiana wanafiqhi tu. Kullu dhalika, yote hayo, ikhtilafu ya wale na ikhtilafu ya hawa, yote hayo yaktadhihi alijtihadu, yanahukumiwa na ijtihadi. Kwa hivyo hao maulama wenu waliomuona Muhammadul Imam hafai, yaktadhihi lijtihad, ijtihada zao Mwenyezi Mungu atawalipa. Ikiwa wamekosea atapata ujira mara moja, ikiwa wamepatia atapata ujira mara mbili. Ijtihada zao zimewafikisha pale. Na hawa Maulama wanaosema Muhammadul Imam kwenye hili anapewa udhuru, yaktadhihi lijtihad, ijtihada zao ndo zimewafikisha hapo. Sasa mbona masala ya jitihadi nyinyi mmeyafanya kama masala ya aqida? Mbona masala ya jitihadi mbona mmeyafanya kama masala ya aqida? Huyu kasema anafaa, huyu kasema hafai, basi tulia tulia. Na mwanafunzi kama Abu Muawiya ambaye ana level kubwa, akichagua upande wa kufuata katika jitihadi, akaona kwamba kwa dalili zilizotumika huku na huku hawa ndio wenye nguvu, wallahi sheria haimlaumu mtu kama Abu Muawiya. Si mtu mjinga kama mimi na wewe kwamba mpaka hajui dalili gani zimetumika huku zenye nguvu. Si mjinga yake. Mtu amekaa miaka chungu mzima anasoma, anafahamu wanavyoni hawa walipopita hapa, hawa ndio wenye nguvu na hawa wamejitahidi hivi, wamekosea. Kwa hivyo mtu kama huyu halaumiwi katika sheria. Ushahidi wa hayo ukisoma katika kitabu Majmu'ul Fatawa juzuu ya 20 katika ukurasa nambari 207, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anaulizwa hivi, anasema amman yuqallid ba'd alulama, mtu ambaye anawafuata baadhi ya maulama, anawafuata yani fi masail alijtihad. Naomba hapo udhibiti, mimi nazungumzia masail alijtihad, na tumeona katika kitabu kilichopita hapa kwamba maulama wanapomjeruhi huyu wakasema hafai, na hao wengine wakasema huyu mtu anafaa, kule kujeruhi kule yale ni katika masail yaktadhihi alijtihad. Naomba tuangalie vizuri hapa. Haya ni masail yaktadhihi alijtihad, yanahukumiwa na jitihada za watu. Kwa hivyo tukikubaliana kwamba masala haya hawa waliosema Muhammadul Imam kafanya makosa na hao waliosema Muhammadul Imam hajakosea, anapewa udhuru katika hilo, wamejitahidi jitihadi, mbona mtusumbua nyinyi majadida, mnatupa tabu? Sasa kama ni ijtihadi, wanasema hivi, Ibn Taymiyyah aulizwa mtu mwenye kufuata maulama kwenye jitihadi, fahali yunkaru alaihi, je, mtu huyo anakemewa? Am yuhjar, au anakatwa? Kwa mfano tujalie Abu Muawiya kawafuata kina Fauzan, je, tumkemee au tumtenge, tumkate Abu Muawiya? Elimu someni nyinyi, wacheni vurugu majadida. Wakadhalika man ya'malu bi ahadi alqawlain. Subhanallah, wallahi maulama wana raha sana ukisoma vitabu vyao. Hivyo hivyo mwenye kufanyia kazi moja katika kauli mbili, hawa wamesema hivi na hawa wamesema hivi, wamejitahidi. Mtu atakayefanyia kazi upande mmoja tumkemee au tumhame, tumkate? Ibn Taymiyyah anaulizwa hivyo. Hebu tujalie kwamba ndo kaulizwa hapa, Abu Muawiya kaacha kauli za wale mashehe walioona Muhammadul Imam hafai. Abu Muawiya kashika kauli za kina Fauzani wanaoona Muhammadul Imam anafaa. Je, tumkate? Fahali yunkar alaihi, tumkemee? Am yuhjar, au tumkate, tumhame? Sikiza jawabu la Ibn Taymiyyah, asema alhamdulillah, masailul ijtihadi min man amila fiha biqauli ba'd alulama, masala ya jitihad yoyote, masala ya jitihad yoyo, mtu atakayefanyia kazi kauli fulani ya baadhi ya wanavyuoni, lam yunkar alaihi wa lam yuhjar, mtu huyo hakemewi wala hahamwi, yani watu hawamkati. Mbona nyinyi mmemkata Abu Muawiya? Mbona nyinyi mnasoma vipi vitabu nyinyi majadida? Mbona mnatupa tabu? Alafu eti mnatushikilia, acheni uhizbi, njooni kwenye usalafi. Upi usalafi? Ni huu. Vitabu hivi hapa viko wazi, au sisi hatujui Kiarabu? Sisi hatuelewi, sisi hatuelewi. Haya, anasema Ibn Taymiyyah, waman amila bi ahadi alqawlain, na mtu yote atakayefanyia kazi kauli moja katika hizi kauli mbili, lam yunkar alaihi, hakemewi. Abu Muawiya akaona huku ndo kuna nguvu, huku kwenu nyinyi hakuna nguvu, mbona mwamkemea? Mbona mwalazimisha kauli yenu iwe sawa? Asema wa idha kana fil mas'alati qawlani, itakapokuwa kwenye masala moja kuna kauli mbili, hawa maulama wanasema Muhammadul Imam amekosea, hawa wanasema ana udhuru katika hilo alilofanya. Kama kuna kauli mbili, asema sasa, fa in kana linsanu yadhharu lahu, sikizeni vizuri, ikiwa mwanadamu inamdhihirikia yeye rujhan, nguvu, kauli ya nguvu, rujhanu ahadil qawlaini, inamdhihirikia kupata nguvu moja katika kauli mbili. Hivi unasema we Abu Muawiya kukaa kwake kusoma kote miaka 6, 7, 8 asoma tu yeye, iwe kweli haijamdhihirikia kwamba kauli yenye nguvu ni ya huku, haijamdhihirikia hivyo. Halafu Abu Muawiya anaishi Yaman, wakati huo anaishi Yaman, anasoma pale miaka 8, miaka 5, 6, 7, anasoma pale, anaona vile vita vinaendelea, Anajua mazingira Muhammadul Imam, anajua mazingira ya Mashia, anajua vizuri sana Abu Muawiya. Hivi unataka kusema haikumdhihirikia Abu Muawiya kwamba hawa waliompa udhuru Muhammadul Imam hawa ndio wana nguvu kwa mujibu wa situation ilivyo? Ibn Taymiyyah asema ikiwa mwanadamu yadhharu lahu rujuhanu ahadil qawlaini, itamdhihirikia nguvu ya moja katika kauli mbili. Hivi Abu Muawiya haingii hapa kweli? Anasema mtu ikimdhihirikia nguvu ya moja katika kauli mbili, amila bihi, ataifanyia kazi vile ilivyomdhihirikia. Wa illa, na kama haijamdhihirikia, kwa mfano mimi na wewe hatujui nguvu iko wapi, basi qallada ba'd alulama, yeye atawafuata tu wale baadhi ya maulama alladhina ya'tamidu ilaihim, wale maulama anawategemea. Kwa mfano kama nyinyi majadida wadogo wadogo hamjui A wala B, basi wafuateni hao mashehe wenu mliowaona wamembidiisha. Hiyo ni sawa, hamlaumiki kwa sababu ya ujinga wenu, hamwezi kubaini kauli yenye nguvu iko wapi. Lakini Abu Muawiya si mjinga, kaweza kubaini kwamba kauli ya nguvu iko huku. Hivi ndivyo maulama wanavyoeleza, huu ndio usalafi. Shida iko wapi? Asema ama yule mtu ambaye haijambainikia, ye atafuata maulama ambao anawategemea, basi nyie fuateni hao mnawategemea, fi bayani arjahi alqaulaini, katika kubainisha ipi kauli yenye nguvu katika hizo kauli zenye nguvu. Kwa hivyo naimalizia hii makala yake kwa maneno haya. Maneno haya nataka uyazingatie vizuri ndugu yangu Muislamu. Katika pahala walipojifedhehesha hawa walioandika hii makala, Mwenyezi Mungu awasaidie, Mwenyezi Mungu awaongoze. Maskini maskini hawajielewi wala hawajitambui, wanajiona wameandika hii makala, lakini hii makala ni dhidi yao. Hizi makala ni dhidi yao. Hebu sikiza vizuri. Huyu mwenye makala anasema hivi, yaqulu Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Yani hapa sasa ndo anaanza kumfanyaje? Anaanza kumbidisha Abu Muawiya kwa hoja. Sasa anasema hivi, Abu Muawiya anatetea mahizbi. Ehe. Asema Ibn Taymiyyah anasema fi man, kuhusu wale watu ambao yuwali al-ittihadiyya, mtu ambaye anawasapoti na kuwapenda na kushirikiana na wale watu wanaoitwa ittihadia. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yani unanukuu kauli ya Ibn Taymiyyah kuhusu watu wanaoitwa ittihadia kumwegemezea Abu Muawiya na Dr. Islam. Ya akhi, ala tattaqi rabbak, hivi wewe humuogopi Mola wako? Ittihadia, subhanallah. Ukisoma katika Jami'ul Masail imeandikwa hivi katika ukurasa nambari 81 asema hivi kwenye juzuu ya 9 kwenye ukurasa nambari 81 kwenye kitabu Jami'ul Masail asema faslun, hiki ni kipengele fil kalami ala al-ittihadiyya. Hapa tunawazungumza nani? Tunazungumza maneno yanayozungumza al-ittihadiyya. Jamaa, hebu sikilizeni hawa watu wanaozungumzwa hapa, kisha uangalie jamaa, kweli Abu Muawiya ndo anazungumza? Yani dalili yako wewe kwamba Abu Muawiya anawatetea watu wa bid'a ndio ittihadia? Basi ya subhanallah, watu hawajielewi, hawajitambui, majadida hivi ovyo mambo yao. Sikiza anasemaje Ibn Taymiyyah, asema hivi, asema haula il-ittihadiyya. Sikiza vizuri, haula il-ittihadiyya, hao watu wanaoitwa ittihadia hao, alqailuna, ambao ni wenye kusema, nembo yao kubwa al-ittihadiyya, alqailuna biwahdatil wujudi, watu ambao wanazungumza kauli ya wahdatul wujudi, yani Mungu katika viumbe, kufru kubwa, pantheism, itikadi ya pantheism walionayo ittihadia, Mungu yuwemo ndani ya viumbe wake. Hivi makafiri hawa wenye itikadi ya pantheism, Ibn Taymiyyah anasema mtu yoyote atakayewatetea hawa makafiri, ndiyo zile hukumu tutaziona zimetajwa. Eti maneno haya chukuliwa ya ittihadia yaegemezwa kwa Dr. Islam, ndo mtu wa bid'a mwenyewe huyo. Hawa makafiri ndio Dr. Islam yatumika maneno haya, kisha ndio aambiwa Abu Muawiya, wewe umemtetea Dr. Islam, kwa hivyo sawa sawa na wale aliowazungumza Ibn Taymiyyah watakaowatetea ittihadia. Ya akhi, ittihadia makafiri wanazungumzia itikadi ya wahdatul wujudi, wahdatul wujudi, kwamba viumbe vyote vinatokana na Mungu na Mungu ni katika viumbe vyake. Hii itikadi za kikafiri. Hasa hawa majadida hawa ndo wanavyotumia hivi maneno ya maulamaa kwenye kuharibu jamii za Waislamu. Maneno ya wazungumza makafiri ayachukua ayekewa Dr. Islam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi. Ndiyo maana Al-Imam Ibn Barjas akasema hawa majadida jamaa juhalun bifahmi ibarati al-ulama, ni wajinga katika kuzifahamu ibara za maulama, fil bid'i wa ahliha, kuhusiana na bid'a na watu wake vile vile. Sasa katika juzuu ya pili Majmu'ul Fatawa, katika juzuu ya pili Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema hivi, sikiliza vizuri, anasema hivi: wa hakadha haulai littihadia, na hivyo hivyo hawa watu wanaoitwa ittihadia, angalia vizuri, wa hakadha haulai littihadia faruusuhum, viongozi wao, hum aimmatu kufrin, ndio viongozi wa ukafiri. Ittihadia viongozi wao ndo viongozi wa ukafiri. Yajibu qatluhum, inawajibika kuwaua. Hivi watu hawa ittihadia viongozi wao makafiri, ni wajibu kuwaua. Ibn Taymiyyah ndo anasema akija mtu akajinasibisha na hawa, akawatetea hawa, akawasifu hawa, huyu mtu ndo anapewa hukumu hizo katika Uislamu, tutamtenga, tutamtia adabu. Hawa makafiri. Sio kwamba Dr. Islam utamnasibisha vipi Dr. Islam na watu hawa, kwamba Abu Muawiya amtetea Dr. Islam? Wallahi nachoka kufahamisha, yani nachoka kufahamisha kuhusiana na hawa majadida wajinga katika kufahamu ibara za maulama. Asema wala tuqbalu taubatu ahadin minhum, wala haikubaliwi toba ya yoyote katika wao. Ibn Taymiyyah asema idha ukhidha qabla tauba, pindi atakaposhikwa mmoja wao katika hao ittihadia kabla ya kutubiwa, basi akishikwa hata akitubia haikubaliwi, alitakiwa atubie kabla hajashikwa. Asema fa innahum a'dhamu zanadiqa, hawa ndio wakubwa zaidi katika mazindika, alladhina yudhhiruna alislama wa yubtinuna a'dhama alkufr, watu ambao wanadhihirisha Uislamu lakini ndani wanaficha ukafiri. Hivi Dr. Islam unamfananisha na hawa kwamba eti Abu Muawiya akimtetea Dr. Islam ndo watumia maneno haya? Bado hamjanielewa kwamba majadida wajinga katika kufahamu ibara za maulama kuwahusu watu wa bid'a, bado mwasema tuwaonea haya. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba al-ittihadia hawa ni watu makafiri, ni watu waovu. Kwa hivyo kuyanasibisha maneno haya kwenye hukumu ya Dr. Islam, hiyo ni hukumu ya dhulma, na hiyo ni ishara kwamba yale aliyosema al-Imam Ibn Barjas rahimahullahu ta'ala alikuwa ni maneno ya sawa. Tushaona kwamba ittihadia ni watu ambao wamezungumza itikadi za kikafiri za Mungu katika viumbe wake. Asema wa hiya qa'idatun ammatun fi jami'i ahli albid'a. Itizame kanuni, itizame kanuni. Huyo aliandika hii makala, sitaki kumuita mjinga mimi, lakini haya maneno aliyozungumza hapa ni ya kijinga. Eti hii ni kanuni kwa watu wa bid'a wote. Amsingizie Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah asema maneno yanayowahusu ittihadia ndio kanuni yote hiyo inawahusu watu wa bid'a. Mwongo. Hayo maneno yako wewe. Na sisi tutabainisha sasa hivi hapa kwamba sio maneno ya Ibn Taymiyyah. Asema hivi, sikiza, asema wayajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim, inawajibika kumwadhibu kila atakayejinasibisha kwao. Ni sawa, atakayejinasibisha na ittihadia amejinasibisha kwenye ukafiri, kweli ni wajibu aadhibiwe. Lakini je, kweli atakayejinasibisha na Dr. Islam ndo ana wajibu kuadhibiwa? Mbona ya maneno yanatumika pahala pabaya? Asema au dhabba anhum, au atakayewatetea. Mtu akiwatetea ittihadia anawajibika kuadhibiwa kwa sababu anatetea makafiri. Au athna alaihim, au atakayewasifu, au adhama kutubahum, au mtu yoyote atakayevitukuza vile vitabu vyao. Almuhim, haya maneno asinipotezee muda, akayaeleza hapa mwisho napataka hapa, asema sikiliza, hao ittihadia sifa yao, liannahum afsadu aluqula wal adyan ala khalqin min almashayikh wal ulama, kwa sababu hao ittihadia wamefisidi akili za watu, wameharibu dini za watu, tena mashekhe wengi na maulama wamewaharibu akili zao. Hivi maneno ya watu kama hawa walioharibu, waliofanya ufisadi hivyo, anaegemezwa Dr. Islam kweli? Asema Ibn Taymiyyah, anasema walmuluka walumara, asema hawa wamefisidi hata wafalme na maamiri. Sikiza maneno anayomalizia Ibn Taymiyyah, wahum, na hao ittihadi yao, yasauna fil ardhi fasada wa yasudduna an sabilillah, wanaeneza katika ardhi ufisadi na wanawazuia watu wasifate njia ya Allah. Hivi watu wenye sifa katika sifa hizi, yasauna fil ardhi fasada, ndio Dr. Islam ndio nasema watu wa bid'a wote, kwa sababu Dr. Islam wao mwana mtu wa bid'a.
Kwa hivyo watu wa bid'a wote hukumu yao ni hii hii, atakayewatetea, atakayewasifu, atakaye hivi, huyo hukumu yao ni hiyo, ni wajibu kumtia adabu. Ndio hawa itihadia. Basi ni ujinga wa majadida katika kuyaelewa maelezo ya maulama kuwahusu watu wa bid'a. Sasa nataka kuradi haya maelezo yake aliyoyasema huyu bwana, sikiza vizuri na rad. Anasema wahiya qa'idatun 'ammatun fi jami'i ahli albid'a. Na hii haya maneno ya Ibn Taymiyyah yanayowahusu al-ittihadiyya eti ndiyo kanuni inawahusu watu wa bid'a wote. Uongo, usimsingizie Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah akiwazungumza ittihadia makafiri azungumza watu wa bid'a mbali. Ibn Taymiyyah ni mwadilifu, hawezi sasa kusema eti maneno haya niliyoyazungumza kuhusu hawa ittihadia hawa ambao wanadhihirisha Uislamu wanaficha ukafiri, eti watu wa bid'a wote hukumu yao ndio hiyo hiyo. Uongo, simsingizie, hajasema hivyo. Hi, majadida mbona mna shida? Sikiza anavyosema. Asema Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 28. Majmu'ul Fatawa katika juzuu ya 28 asema Ibn Taymiyyah, wa idha jtamaa fi ar-rajuli al-wahid khairun wa shar, ikipatikana katika mtu mmoja ana mambo mazuri na ana mambo mabaya. Kadhalika fujur wa taa wa maasiya, kadhalika anafanya fujur maovu, lakini pia ana taa ya kumtii Mungu na ana maasiya, yani anachanganya. Wa sunna wa bid'a. Hapa napatia alama nzuri sana. Anapatikana mtu mmoja huyo huyo, mashallah, ana mambo ya sunna anayafanya, lakini pia ana baadhi ya bid'a anafanya. Mtu huyu istahaqqa min almuwalati wathawabi biqadri ma fihi min alkhair, atastahiki kupendwa kwa kiasi cha kheri alizonazo. Wastahaqa min almuadat, na atastahiki kufanyiwa uadui, wala iqab, na kuadhibiwa, bihasabi ma fihi min ashar, kwa mujibu wa shari alizonazo. Haya, wewe uliotudanganya ukatwambia ya kwamba Ibn Taymiyyah hii yale maneno aliyozungumza kuhusu wale ittihadia ndiyo kanuni inawahusu watu wa bid'a wote. Mbona hapa Ibn Taymiyyah anasema vingine kwamba ikiwa mtu ana baadhi ya bid'a hapewi hukumu tu kwamba moja kwa moja achukiwe, moja kwa moja atengaa, atapendwa kwa mujibu wa kheri zake na atachukiwa kwa mujibu wa bid'a zake. Anasema fayajtami'u fi shakhsi alwahidi mujiba ikrami wal ihana, inawezekana katika mtu mmoja yakapatikana mambo kwake yanayolazimisha sisi tumkirimu, kadhalika kumdharau. Fayajtami'u lahu hadha wa hadha, kwa hivyo unaweza kukuta hili na hili yanapatikana kwake yeye mtu yule. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala usimsingizie kwamba amesema kwamba eti hiyo hukumu ya watu wa bid'a wote hiyo ni wajibu. Wale wanazungumza itihadia, ile hukumu yao usichanganye na watu wengine, usimsingizie Ibn Taymiyyah. Kadhalika ukisoma katika Majmu'ul Fatawa kwenye ukurasa nambari juzuu ya 24 kwenye ukurasa nambari 175, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema, na maelezo haya nilikwisha kuyataja huko nyuma katika darsa ya jana na leo narudia tena. Asema fa amma man kana mustatiran bi ma'siya, ama mtu mwenye kujificha na maasi yake, au musirran li bid'atin ghair mukaffira, au mtu mwenye kuficha bid'a zake ambazo bid'a zake si za kukufuru. Ibn Taymiyyah ashasema ittihadia ndio viongozi wao, ndio viongozi wa ukafiri. Ittihadia itikadi zao wanadhihirisha Uislamu, wanaficha ukafiri. Hapa anasema tunawazungumza watu wenye bid'a ambazo hazikukufuru. Sasa mbona unachukua hukumu ya ittihadia kisha unasema inawahusu watu wa bid'a wote? Mbona unasema hivyo? Unamsingizia Ibn Taymiyyah na mwenyewe huyu hapa vitabu vyake viko wazi. Mbona unachanganya hukumu? Ibn Taymiyyah anasema fa inna hadha la yuhjaru, huyu mtu mwenye bid'a ambazo hazijafika katika daraja ya kufru na anajitahidi mwenyewe anafanya kivyake vyake, hawalinganii watu katika bid'a zake, huyu mtu wala hatumhami sisi, hatumguri kwamba eti hatusemi naye la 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 la, tunamchukia kwa kiasi ile bid'a yake tuchukia, lakini ni mtu ambaye apengine na mambo mazuri. Yani usivuruge jamii ya Kiislamu kwa fikra zako, kwa matamanio yako. Ukishakuona kwamba watu wa bid'a, watu wa bid'a ndio Waislamu wasisemeshane, usivuruge hivyo. Iko nafasi ya kusema na Waislamu wenzetu, iko nafasi ya kusema na majirani zetu, iko nafasi ya kushirikiana na Waislamu wenzetu. Ikifika pahala pa kukemea bid'a, tunazikemea kisawasawa. Kisha sisi hatuna nafasi ya kumlazimisha mtu kutufuata. Ukitufuata yalla biha, wallahi ukitufuata yalla biha, ukutufuata utajijua mwenyewe. Wale wanaolingania bid'a, wanaotetea, wanaopotoa watu, sisi tutajitenga nao ili watu wasije wakaghurika na sisi wakaja wakasema ah, mashehe zetu wanapinga bid'a lakini wanazungumza na watu wale mashehe wa bid'a. Ah, Sisi tutajitenga nao wale wanaolingania, lakini usiseme kwamba hukumu hiyo inawahusu watu wa bid'a wote. Sio hivyo, unamsingizia Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Natumai mpaka kufika hapa nitakuwa nimeimaliza hii makala. Ni Tayib, asema makala yake itaendelea inshallah, tunakuja katika makala namba 3. Nimesema huku juu katika kikao cha jana kwamba kuna maelezo ameyataja haya. Sitaki kumdhulumu, lakini pia sitaki kuyasoma kwa sababu hayana msingi yani. Mimi nilipokuwa nimetaja katika darsa zilizopita huko nyuma, niliposema kwamba sisi mtu akikhalifu Qur'an, niliuliza swali yani, Abu Muawiya amekosea nini? Amekhalifu Qur'ani au amekhalifu Sunna au amekhalifu ijmaa ya maswahaba, yani ya watu wa Sunna? Kwa sababu sisi tunafahamu mtu akikhalifu Qur'ani au akikhalifu Sunna au akikhalifu jambo ambalo as-salaf wamekubaliana katika masala ya aqida, tunamtoa. Akikhalifu Qur'an tunamtoa, akikhalifu Sunna tunamtoa. Sasa huyu bwana akaleta porojo tele hapa kwamba oh, sijui maneno haya, mtu anaweza akakhalifu Qur'ani na bado akawa mtu wa Sunna. Akatoa mfano kwamba mtu akiwa mlevi eti kwa fikra zake hapo ndo amekhalifu Qur'ani. Haya, inawezekana sijui mtu akawa mtu wa Sunna lakini akawa mzinifu, amekhalifu Qur'an. Akatoa mfano mwingine, mtu anaweza akawa mtu wa Sunna mtu akakhalifu Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mfano akavaa isbal. Hii mifano yote ndugu yangu, yani mjibu kwa ufupi, yani mifano yote uliyotoa hapa ndugu yangu, hakuna hata mtu mmoja mwenye akili kwenye kadhia za kuzungumzia nani mtu wa Sunna nani mtu wa bid'a. Hakuna hata mtu mmoja mwenye akili anotaja mifano hii. Mifano hii yote hii haitajwi kwa sababu haya yanaingia katika maasi. Mtu anaweza akawa salafi alafu akawa anafanya maasi. Tunazungumzia kukhalifu vipengele vya aqida. Kwa mfano, mtu Qur'ani, Allah anasema kwenye Qur'ani, hii Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah. Kuna watu wanasema a, Qur'ani ni kiumbe. Sasa huyu kakhalifu Qur'ani kwenye misingi ya dini, huyu tunamtoa katika sunna, si mtu wa sunna huyu, kwa sababu amekhalifu Qur'ani. Kadhalika Mtume anasema katika hadithi, kile ikifika usiku wa mwisho Allah anashuka katika wingu wa dunia. Akija mtu akisema Allah hashuki, zinashuka na rehema zake, huyu mtu amekhalifu sunna. Tunazungumza mambo haya sisi, msijifanye hamuelewi. Wala sisi hatuzungumzii katika masala mengine ya kifiqhi. Asema hapa, oh, mtu akikhalifu ijma' ya as-salafi katika masala ya fiqhi, basi mtawatoa katika sunna maulama wengi. Hatuzungumzii fiqhi hata siku moja, hatuna wazimu sisi tukae hapa tuzungumzie fiqhi, kwa sababu unajua kwenye fiqhi watu watakhtilafiana, wala mtu hatolewi katika sunna katika masala ya fiqhi. Tuzungumzia aqida. Maaqida ya ahlus sunna wal jamaa inasema hivi, masalafi wote wamekubaliana hivi. Akaja mtu akakhalifu aqida ya ahlus sunna wal jamaa, tunamtoa katika sunna, tunamtoa katika sunna. Lakini nimefurahi katika porojo lake lote hilo alilozungumza, mwisho akamaliza na maneno haya akasema, ama kama una maana atakayekhalifu ijma' ya ahlus sunna kwa maana misingi na mambo ya itikadi, yani ananiambia mimi kama unamaanisha hivyo na mambo ya itikadi na misimamo na ni misingi ya da'wa waliokubaliana, asema hilo ni sawa. Hasa kama unajua kama hili ni sawa, ili porojo lote ni la nini? Ushajua kwamba hili ni sawa, ili porojo lote ni la nini? Kisha lakini akaleta maneno yake ya kejeli hapa, au sijui kaa chini usome kijana ili uelekee katika njia ya salafi. Usalafi upi? Usalafi upi? Huu si usalafi. Sema kaa chini usome ili uelekee katika njia ya salafi na dawa yao, wala usidai tu na kutamani kuwa kama wao hali ya kuwa haumo. Wallahi simo, wallahi simo, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nisikuwemo. Anamweka Allah kuwa ni shahidi. Ya Rab, washuhudie waja wako hawa, wanathibitisha kwamba mimi simo katika uovu wao. Nashukuru kwamba nyinyi mashahidi kwamba mimi simo katika magrupu yenu. Allah azidi kunihifadhi. Baada ya kunitoa huko, mimi nilikuwa huko, nilikuwa mlevi wa ujadida. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tayib. Kwa hivyo hii makala nadhani nitakuwa nimeijibu. Makala namba 2 nimeijibu kwa sehemu mbili. Wa aktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'la wa a'lamu wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.